Kwanza nishukuru maandalizi ambayo nimeona hapa kwenye banda letu hili. Hili ni banda la sekta ya aviation. Nimekuta namna walivyojipanga kwa kweli. Taasisi zote ambazo zimeshirikishwa hapa zimejipanga vizuri sana, na ninaamini wananchi ambao watatembelea eneo hili watapata maelezo mazuri kama ambavyo wamenieleza mimi na huduma ambazo aviation sector inazitoa. Nimepitia eneo la chuo cha usafiri wa anga, nimeona pia TCAA wako hapa ambao ni wadhibiti, nimeona mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar ZAA, TCAA upande wa waongoza ndege, nimeona TAA na Air Tanzania pia wako hapo, na wale ambao tunasema ni taasisi ambayo inasaidia watumiaji wa usafiri wa anga, wale ambao wanapata matatizo au TCAA CCC ambao ni Consumer Consultative Council ya TCAA. Sasa ukiangalia kwa ujumla, hizi ndio huduma za usafiri wa anga zinavyotakiwa ziwe. Wote tumekaa kwa pamoja ili mwananchi akija aweze kupata maelezo kwa pamoja kwenye eneo moja, sio aanze kuuliza wengine wako wapi, wengine wako wapi. Kukaa kwenye banda kama hili kwa pamoja kunasaidia wananchi kupata maelezo kwa pamoja, kuijua sekta ikoje kwa pamoja, na hii ndio inamsaidia mwananchi aweze kujua sekta hii ikoje na inatoa huduma gani kwa pamoja. Niseme kwa ujumla, sekta ya usafiri wa anga ni sekta ambayo inakuwa sana kwa kasi na wananchi wanatakiwa waielewe hivyo. Inakimbizana na sekta ambazo zilikuwa zinaongoza. Tulikuwa na abiria milioni 4 mwaka 2019, lakini sasa hivi tunakwenda milioni 7, mwakani tunatarajia kwenda milioni 8. Kwa hiyo ni sekta ambayo wananchi wanatakiwa waielewe kwanza, wawe proud nayo kwamba ndio inaelekea kudrive uchumi wa nchi. Watalii ni wengi sana wanaingia kupitia viwanja vyetu vya kimataifa, Julius Nyerere, Zanzibar, Kilimanjaro, na watalii ndio wanaokuza uchumi wa nchi na ajira zinakuwa nyingi nchini unapokuwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa na shirika letu la ndege hili ambalo mmeliona lilikuwa na ndege moja 2015, sasa hivi ziko 16. Sekta inakwenda kwa kasi, wananchi lazima wapate hizo taarifa. Kwa hiyo tumewaweka pamoja kwenye banda hili ambalo tunataka sasa wananchi wanapotembelea kuanzia leo na siku mpaka haya maonyesho yatakapofungwa wapate kuijua sekta ya usafiri wa anga ilivyo, tunatoa huduma gani na ni kwa kiasi gani inakuwa kwa kasi. Na naamini kwa namna tulivyojipanga hapa na maelezo niliyoyapata kwa kifupi, wananchi wakitutembelea hapa watatuelewa vizuri na watapenda hata kututembelea kwenye ofisi zetu na kujua shughuli zetu vizuri zaidi.